Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na kile ambacho kimeweza kujiri kutoka katika nchi ya Tunisia, ambapo ikumbukwe klabu ya soka ya Azam Football Club wako katika nchi ya Tunisia wakijiandaa na msimu mpya 2023 2024. Na siku ya jana klabu ya soka ya Azam Football Club wameweza kucheza mchezo wa kirafiki dhidi ya Stade Tunisien, ambapo mchezo huo umeweza kumalizika kwa timu ya soka ya Azam kukubali kichapo cha bao 3-1 dhidi ya Stade Tunisien, ambapo mchezo huo haukuweza kumalizika kwa zile dakika 90 kwa sababu uliweza kuvurugika na kumwamuru mwamuzi wakati katika dakika ya 60 aliweza kumaliza mchezo. Hii ni kutokana na vurugu ama fujo ambazo ziliweza kutokea katika mchezo huu wa Azam Football Club dhidi ya Stade de Tunisia, ambapo kupitia kocha wa kikosi cha timu ya soka ya Azam, mara baada ya kuona wachezaji wake wanaonewa, basi kwa upande mwingine katika dakika 60 akaweza kuamuru wachezaji hao waweze kutolewa nje ama waweze kutoka na kuacha kucheza mchezo huo wa kirafiki, ukiwa ni mchezo wao wa nne wa kirafiki wakiwa katika nchi ya Tunisia. Mchezo ulikuwa ni kama ifuatavyo. Katika kipindi cha kwanza Azam Football Club waliweza kuruhusu bao, ambapo bao hilo lilitokea kwa mkwaju wa penati, lakini benchi la ufundi la Azam liliweza kulalamika kwamba penati ambayo Stade Tunisien walipewa haikustahili kuwa penati. Kwa hiyo refa akaweza ku apologize na kuomba msamaha kwamba aliteleza. Kwa hiyo kwa upande mwingine akaweza kuomba kwamba awiwe radhi kwa kile ambacho kimeweza kutokea. Kwa hiyo Azam wakaendelea kucheza, lakini kabla ya Azam kufungwa bao la pili, basi kupitia Edward Charles Manyama, mchezaji anayecheza katika eneo la beki wa katikati wa Azam Football Club, aliweza kuchezewa rafu mbaya. Rafu hiyo ikaweza kumpelekea mchezaji huyo kuto kuendelea na mchezo, kwa sababu ilimpelekea mchezaji huyo kutolewa uwanjani kwa sababu aliweza kuvunjika mkono na akaweza kupelekwa katika hospitali ya karibu iliyopo pale katika mji wa Tunis katika nchi ya Tunisia. Kwa hiyo tunaona rafu hiyo mbaya ilimfanya mchezaji huyo wa Azam David Charles Manyama kuweza kuvunjika mkono. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine Azam Football Club wakaendelea kucheza na mchezo. Katika kipindi cha kwanza hicho hicho klabu ya soka Stade Tunisien wakaweza kupata bao la pili, lakini kurejea katika kipindi cha pili klabu ya soka ya Stade Tunis wakaweza kuandika goli la tatu, ambapo goli hilo kupitia afisa habari wa kikosi cha Azam ndugu Hashim Ibwe ameweza kuthibitisha kwamba mfungaji wa goli alitokea nje ya uwanja kwa sababu hakuweza kuruhusiwa na mwamuzi kuweza kuingia uwanjani. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye alikuwa ametoka kwa ajili ya kwenda kutibiwa, lakini akaingia pasipo kufuata taratibu. Kwa hiyo akaweza kuscore goli, ambapo goli hilo likawa ni goli la tatu na mwamuzi akaweza kulikubali goli hilo, lakini Azam wakaenda kumlalamikia refari, refari hakuweza kujali. Basi Azam wakapoa na kuendelea kucheza mpira. Katika dakika ya 55 Prince Mpumelelo Dube akaweza kuiandikia klabu ya soka ya Azam Football Club bao la kwanza, ikiwa tayari Azam washaanza kurejea mchezoni. Lakini dakika ya 59 klabu ya Stade Tunisien wakaweza kupata mkwaju wa penati, ambapo mkwaju wa penati ulikuwa ni wa kubebwa, huenda kama wangeupiga wangeweza kufunga ama kukosa, lakini Azam wakashindwa kustahimili na kuzuia hasira zao, wakaenda kumfuata mwamuzi na kuanza kumzongazonga na kumuuliza kwa nini awape mkwaju wa penati ambao haukustahili. Ikampelekea mchezaji James Akaminko kupewa red card na mwamuzi, na mchezaji anaofahamika kwa jina la Idris Ilunga Mombo aliweza kupigwa ngumi na golikipa wa kikosi cha timu ya soka ya Stade de Tunisien. Kwa hiyo kupitia kocha wa kikosi cha timu ya soka ya Azam, mara baada ya kuziona fujo hizi, akawaamuru wachezaji wake watoke ndani ya uwanja, kwa sababu mchezo wa kirafiki ni michezo ya kiungwana na si kuchezea na rafu kama ambavyo Stade Tunisien walikuwa wakifanya. Kama ni mdau wa michezo, hebu nenda eneo la comment kwa hiki ambacho Azam wamekutana nacho. Nini maoni yako, ni mtazamo? Shuka eneo la comment hapo kwa comment. Asante, bye bye.